Kwa ufupi tu, wewe unatamani leo hii mpenzi wako au mkeo aje kuwa bosi wako kupitia Malkia wa Nguvu?
Hilo linawezekana, na ndio maana tunasema tunawapa fursa wanawake. Tunapowapa fursa wanawake, hakuna kuwatokomeza wanawake. Hakuna. Hiyo ni desturi ya zamani walifanya wazee wetu. Nao tumekalili kwamba wazee wetu walikuwa wanawatesa wanawake, lakini hapana, kulikuwa hakuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikaikabili familia, na tuliamini familia zenye changamoto zinatakiwa ziwe za baba tu. Lakini sasa hivi dunia ni kijiji, kwa hiyo imetanuka. Changamoto zinatatuliwa na familia nzima kati ya baba na mama.
Kumekuwa na mastori mengi sana mtandaoni kuhusiana na kitu ambacho ulichokiongea juzi kati hapa, kama Billnass hakuwezi kwa lolote. Of course anaweza akawa ni kweli hakuwezi, lakini kitu ambacho kidogo kimewashtua watu ni pale uliposema Billnass ana followers watatu, mimi nina followers milioni. Watu kuja kuchunguza ikagundua Billnass ana watu milioni Instagram, wewe una watu kama 500,000, 600,000. Hii unaizungumziaje?
Kuna aina mbili ya biashara. Kuna biashara ambayo inaweza ikawa mbaya, lakini ukawa unategemea sana kwenda kununua bidhaa za watu kuzifanya biashara yako hiyo nani. Sasa sina shaka na Billnass kwamba anaweza kawa amenunua followers wengi kwa ajili ya kuwajaza. Sasa mimi ndo Mtanzania pekee nadhani naongoza Tanzania hii kwa kuangaliwa na watu wengi. Unajua sio lazima uwe na followers, hata wale watu tu wanaopita kukuangalia nini umekitengeneza leo. Ukiangalia watu wanao comment kwenye nani yako Instagram yako. Alafu sioni haja ya kugombania kwamba followers, na haja ya kugombania maendeleo. Maendeleo ya kwangu, ya Billnass, maendeleo ya taifa, maendeleo ya uchumi wetu, maendeleo ya kila kijana atanue wigo. Sasa kama tunaanza kuongelea followers kwamba tunao wengi, hayo ni maendeleo gani? Followers wananunuliwa tu. Wangapi tumeshasikia watu wana kesi za mafollowers kununua? Sasa mimi ndo maana nasema kwamba unapomwongelea Steve Nyerere unaongelea ligurudumu likubwa sana, ni brand kubwa sana kwenye hii taifa. Huwezi ukamwongelea Billnass, umeshanielewa? Mimi I'm Steve brother. I'm Steve. You know me? I'm Steve, ni mtu mmoja mkubwa sana. Sasa usiongelee mtu Billnass ambaye mwakani watoto wangu wanapata kipaimara, atakuja kutumbuiza. Na natoa fursa kwa watu kama hawa, kwa sababu mimi ni chairman wa Uzalendo Kwanza, natoa fursa kwa watu wenye vipaji kama Billnass. Wanakuja, wanatumbuiza, wanapata riziki yao na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Sasa siwezi kumuongelea, ni kijana mdogo sana. Naongelea chairman, president wa Uzalendo Kwanza Tanzania. Sijui umenielewa? Na bodi na watu na Watanzania kila asubuhi. Wewe nikuulize tu, wewe asubuhi cha kwanza ulivyoamka hujaniperuzi mimi? Nakuuliza wewe hujaniperuzi?
Nimekuperuzi.
Sasa wewe ulimperuzi Billnass? Subutu, lazima uanze na mimi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi utaona ni gurudumu likubwa sana ambalo limezingirwa na watu wengi sana. Asubuhi lazima wafanye waperuzi. Wafanyaje? Waperuzi.
Okay, Ommy Dimpoz ameachia ngoma nyingine. Wewe unaizungumziaje? Ujio wake unauzungumziaje mpaka dakika hii?
Ajitahidi, tupo ndugu zake, mabosi wake, tutamsapoti.
You're the best. I swear you're the best.
Na sasa hivi hata ile vocal tunayo tukaisema imekaa kwenye level, imekaa kwenye mstari, anajua kuimba na uwezo mzuri. Na ninachopenda Watanzania, hata juzi nilikuwa nje ya nchi nikawa namwangalia wanavyomshangilia pale sehemu fulani hivi Tokomeza Zero, nikapenda. Kwa hiyo nadhani Dimpoz anatakiwa ni support, na kiukweli tumemsupport sana. Mara nyingi tumekuwa na kategori ya kusema kumchangia mtu aende studio, aende wapi. Hiyo ni kazi yake yeye, lazima aingie gharama. Mimi kazi yangu ni kuisikiliza na kutawanya talking yangu kwa Watanzania kwamba Dimpoz inawezekana na ameweza na tumsupport. Na mimi nataka tu kuambia Watanzania sina mashaka na Dimpoz, anaweza. Na nataka nifute ule usemi wake wa vocal inatokea hapa. Sasa hivi nimevuta ule usemi wa vocal inatokea hapa. Sasa hivi Dimpoz vocal yake ni reality moment special.
Wakati tunapiga story hapo umezungumza Tokomeza Zero, na kwenye Tokomeza Zero kulikuwa kuna mambo mengi baada ya ile shughuli kuisha na nini na nini. Ukizungumzia kuna watu wengi wametaja tajwa pale nini, mkuu wa mkoa alisimama akaongea pointi zake na zikaenda sawa. Of course mimi pia nimezikubali kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea. Wewe binafsi yako una maoni gani kuhusiana na issue ya Pierre na mkuu wa mkoa?
Kwanza lililopita si ndwele, tugange lijalo. Lakini pili, mtu kama Pierre hakuwafuata Watanzania kumwambia unaweza, bali Watanzania ndio walimfuata wakampenda. Sijui umenielewa. Mimi sioni kama kuna la shaka, lakini kuwe na miko. Kuwe na nini? Na miko. Miko ndio kitu kizuri sana kwenye sanaa. Usizani zamani kulikuwa hakuna kina mambo ya kina Pierre, lakini watu walikuwa wanafanya miko ya sanaa.
Haya, mipango ya 2019, 2020 kwa Uzalendo Kwanza.
Mipango ya Uzalendo Kwanza nadhani uliona the first time tulizindua standard gauge. Tulikwenda kuzindua standard gauge tukapa, lakini sasa hivi tunaenda kwenye Stiegler's gauge. Tunaenda pale Rufiji, tutawapa burudani wananchi wa Rufiji, lakini kikubwa zaidi ni kuelimisha miradi mikubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Tanzania zamani tulikuwa hatuwezi kujua kwamba hata nyumba unayokaa inatakiwa tuilipie nini, kodi ya majengo. Sasa hivi ukienda mabenki tunaenda, watu Tanzania wanaenda kulipa kodi ya majengo. Sasa kazi ya wana Uzalendo Kwanza, cha kwanza ni kuwaelimisha wananchi na kuwaamsha kwamba hii mambo makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais ni jambo letu sisi kama sisi kushirikiana na serikali yetu ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono na tunasonga mbele na tunapata wafanyabiashara walipa kodi wazuri, na hili jambo linaweza likafanyaje likaenda. Lakini pili, tutarudi katika industry yetu, kwa sababu tusiegemee tu upande mmoja, tunarudi katika industry yetu. Industry yetu sasa hivi ndio inaongoza kwa kufanya vizuri kwenye tamthilia East Africa na Afrika Mashariki. Unapozungumza Nigeria, Ghana, huwezi ukaiacha Tanzania ndo namba moja. Tamthilia za Tanzania ndo zimeshika Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na tunafanya vizuri sana. Na Kongo tunafanya vizuri sana. Tanzania hakuna sanaa kubwa ambayo iko big power kama sanaa ya filamu.
Okay. Steve, umezungumzia kuhusiana na Uzalendo Kwanza, lakini kuna watu walikuwa wana comment na kumention kwamba Steve ameleta Uzalendo Kwanza kwa kuiua TAF kwa sababu wanafanya kazi zao nyingi bila kuwashirikisha wao. Hii imekaaje kwako?
Bado nalikataa hilo kwa sababu TAF ni chama chetu. Ni chama chetu ambacho kinatuongoza sisi. Uzalendo Kwanza ni taasisi ambayo kubwa nayo, lakini iko ndani ya, sijui umenielewa, iko ndani ya.
Uko ndani ya TAF.
Alafu nikutolee tu mfano. Unaijua CCM?
Ndio.
Si unaifahamu CCM? CCM kuna nani ya wazee ile WT, sijui WT, kuna umoja wa vijana, lakini ile yote iko chini ya nani?
CCM.
Ni iko chini ya nani?
CCM.
Sasa utasemaje wale ni wakubwa kuliko nani? Lazima kuwe na changamoto.
Ile interview yetu ya kwanza tuliofanya, kuna mtu akanidokeza akaniambia katika kuna swali ulisahau kumuuliza Steve anatamani urais wa TAF.
Asiwezi kutamani kwa sababu hakuna mtu ambaye anatamani kitu. Hakuna mtu ambaye anatamani kitu. Kuna vitu vinakuja, ni wananchi au ni watu unaowaongoza au ni watu ambao kwenye ile taasisi wanahitaji maendeleo ya kitu fulani, kwamba kuna sehemu tumekwama, nadhani tukimweka mtu huyu hapa tunaweza tukafika nini pale, au sio bana? Lakini mimi siwezi kusema natamani. Mimi kwanza hapa nilipofika, mimi kama mimi Steve nasema yatosha, inafaa tuende mbele.
Wewe binafsi yako unamzungumziaje Manara jinsi anavyoongea ongea kuhusiana na Yanga?
Haji ni mtu wa ovyo ovyo tu, akiwa anaiongelea Yanga vibaya. Unajua nimeona anaongelea ongelea kuhusu Yanga, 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 Yanga. Mtu anayeongelea Yanga, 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 Yanga ni mtu wa ovyo ovyo tu. Tunapozungumza Yanga, Watanzania wako milioni 57. Yanga peke yao wako milioni 39. Simba wako milioni 3,400,000. Sasa unategemea nini? Na Simba milioni 3,400,000 wapo. Waarabu peke yao waliokuwepo Simba ni milioni 2,100,000. Yanga ni wananchi, tunaizungumzia timu ya wananchi, tunazungumzia timu ambayo ina ushawishi hata kwenye uhuru na kulijenga taifa hili. Tunazungumzia timu ambayo ukikusanya kodi yao tu tunaweza kujenga Muhimbili hata 14. Tunazungumzia timu ambayo ina audience ya watu wengi na wazalendo. Sasa unapozungumzia Haji Manara kaisema Yanga vibaya, Yanga yani mtu wa ovyo ovyo tu yani.
Na hii ndio inayosemekana kwamba Haji ikitokea nafasi ya kwenda labda Ikulu hivi ikapita kwake ndio maana anakukata.
Sio bana, nimekuambia mtu wa ovyo.